Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tumekutana hapa kwa ofisi ya SUPKEM tukiwa ma-agencies pamoja na SUPKEM. Ma-agencies zile za Garissa ambayo wanawakilisha mahujaji ya kwenda Hajj kule Saudi Arabia. Vile mlikuwa mumeelezwa na wenzangu walikuwa wameongea kwa Kisomali, Sheikh Hassan Abdi Abdullahi kutoka SUPKEM na Sheikh Yaqub, vile walikuwa wamesema, waliongea kwa Kisomali, haji ya 2027 already imeanzwa. Yule ambaye ako na matarajio kuenda haji ya miaka mwaka wa 2027 ajitayarisha kuanzia leo. Ilifunguliwa tarehe 12 mwezi wa Dhulhijja, wakati sisi tulikuwa Mina, ndio Saudi Arabia ilianzisha mambo ya haji ya 2027, ilianzwa officially, ilifunguliwa. Kwa hivyo mtu yoyote ako na matarajio ya kuenda haji, haji imeanzwa. Hiyo ni ilan moja ambayo tunawajulisha. Ya pili, miaka zile za mbele tulikuwa tunaenda kwa D class, tulikuwa tunaenda hema kwa D class, lakini safari hii imebadilishwa kwa C class. Hiyo naye itakuwa na nzito zake, bei itabadilika. Hatujui kiasi ile itakuja kubadilika, lakini inaweza badilika. Kwa hivyo tunasema pia hiyo mjue. Pia tunawajulisha muda ya kupeana pesa kuanzia sasa, mwisho ni tarehe 1 mwezi wa 8 2026, mwaka huu. Baada ya mwezi mmoja kutoka sasa ndio pesa inatakana ilipwe mwisho. Kwa hivyo kama uko na matarajio uanze kulipa pesa kuanzia sasa mpaka mwisho tarehe 1 mwezi wa 8. Hiyo ni ya pili tunawajulisha pia. Ya tatu tunawajulisha ni mambo ya brokers. Miaka zile za mbele kulikuwa na tatizo, kulikuwa na malalamiko mingi, watu wanapeana pesa watu ambaye hawastahili kupeana pesa, ambaye hawana address, hawana mahali pa kufuatiliwa. Kwa hivyo pia SUPKEM pamoja na ma-agencies wanawajulisha pesa mpeane kwa madirectors wa ma-agencies, watu ambaye wanajulikanwa na wako kwa list ya SUPKEM. Hasa ukiingia website ya SUPKEM utapata madirectors ambaye wanajulikanwa katika kila agency. Kwa hivyo ukipeana broker ambaye anatembea huko nje na anakuambia atakupeleka haji akuchukue pesa kwako, baadaye usimlaumu mtu yote. Hiyo ni majulisho pia tunawajulisha. Ya nne ni mambo ya passports. Passports pia imeanzwa. Hajj desk itaanzwa kuanzia leo, watajulishwa watu wa immigration, watufungulie desk Hajj, waturahisishie passport, sababu kuna watu wengine ambao wanasema hawatalipa pesa mpaka wapate passport, na hiyo sio sharti, sio lazima. Unatakana ulipe deposit at least 2500, $2000 ulipe deposit ndio ujulikanwe kabisa na uwekwe kwa list vizuri kama wewe unaenda haji. Kwa hivyo usifunganishe, usiseme mpaka nipate passport ndio nitalipa pesa. Hiyo naye isifanyike. Ya tano, tunatoa shukrani kwa SUPKEM, Kenya Hajj Mission ambayo walikuwa wanatusimamia mambo ya haji. Mimi wakati nilikuwa Jeddah first time nilitarmuka kwa Jeddah mwaka huu, nilikuwa nimetoa shukrani kwa SUPKEM, Kenya Hajj Mission pamoja na Wizara ya Haji ya Saudi. Kulikuwa na mabadiliko. Haji hii ya last year mwaka huu ambayo tumeenda ilikuwa tofauti na haji zile zingine. Hata mahujaji wenyewe walikuwa wanaona kulikuwa na mabadiliko na walifurahi sana. Haji ilikuwa rahisi kabisa. Tumerahisishiwa mambo mingi, hema, chakula, Arafa yote, magari, ilikuwa mzuri kabisa. Kwa hivyo pia hiyo ni shukrani ya ambaye pia tunatoa shukrani kwa embassy yetu ya Saudi Arabia. Unajua sio SUPKEM na maagency peke yao. Embassy ya Saudi ndio ilikuwa inatusimamia sisi wote. Wao ndio walikuwa kwa ground, walikuwa wanasimama kila mahali na sisi. Walikuwa Jeddah, walikuwa Mina, walikuwa na sisi Arafa.
Mahali pote tunaenda embassy ilikuwa na sisi. Kwa hivyo tunatoa shukrani kubwa sana kwa embassy ya Saudi Arabia. Ilikuwa tofauti kubwa na wale embassies wale wa bele. Pia nawajulisha ya mwisho, nawajulisha pia last miaka 3 iliyopita watu wengi walibaki haji kwa sababu ya hii muda ililetwa. Hii maka 3 iliyopita, maka 4 iliyopita, haji ilikuwa inaanzwa baada ya maka moja. Mbele ya maka moja ndio system na nidhamu na taratibu ilikuwa inaanzishwa, na hiyo ilitusaidia sana, sababu mbeleni wakati tulikuwa tuna haji, tunaenda haji, tulikuwa tunapata shida mingi sana. Mahujaji walikuwa wanapata shida, maagencies walikuwa, lakini this year na maka 3 iliyopita haji ilikuwa mzuri sana. Hatukuwa na tatizo ya passport, tulikuwa na tatizo mbeleni. Hiyo yote ilikuwa imetosha. Pia tunashukuru serikali ya Kenya kupitia president yetu ya Ruto. Pia tunashukuru vile ametuletea immigration hapa Garissa. Hiyo naye ilitusaidia sana na iliturahisishia kazi, na tunashukuru. Na pia tunasema wale viongozi wako hapa kwa immigration ya Garissa, pia tunasema hawa asanteni sana, walitufanyia kazi mzuri, haji yetu ilienda mzuri. Kwa hivyo watu wengi walibaki miaka ile za 3 iliyopita, watu wengi hawajaenda haji kwa sababu ya hii system mpya. Tunasema msikuwe namna hiyo, msije mkalalamike baadaye. Saa hii imeanzwa haji, mshikaneni na maagency zenu na mjilete mapema.